Kama mnaenda kushindana kule, nendeni mkashindane kweli kweli, kwa sababu ni ligi ngumu na mnaenda kukutana na timu za ligi kuu. Unaenda kukutana na Tanzania Prisons, unaenda kukutana na Ken Gold, unakwenda kukutana na timu ya Ihefu wana Mbogo Maji, unaenda kukutana na Mbeya Kwanza, Mbeya City, unaenda kukutana na timu za Zambia na kadhalika. Na nyie mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Kwani waombe wakurugenzi, tusiache kwa support hizi timu tatu, ziende zikashiriki na zikashindane, na naamini baada ya mashindano haya mambo yatakuwa mazuri sana kwa vijana wetu. Lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba tunapata wachezaji wazuri ambao wanakwenda kwenda kuwakilisha mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Lakini Samia Mbeya Super Cup inakwenda kutamatika leo. Lakini pia naamini zawadi za leo ni nzuri kuliko za mwaka jana. Na hali kadhalika nitangaze rasmi kwamba ni kweli uwanja huu sasa utaitwa Kinawiro Stadium. Lazima tumuenzi aliyeanzisha uwanja huu. Alipambana usiku na mchana kwa organize wadau, akawashirikisha na wakaelewa, wakaja kuchangia tukajenga. Sasa halmashauri amebeba, anakwenda sambamba. Sasa pia nimpongeze sana mkurugenzi wa halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri na mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa dhamira yenu ya kujenga huu uwanja na ukawe uwanja mzuri kweli kweli. Na niwahakikishieni kama mtajenga vizuri uwanja huu, mwakani Samia Mbeya Super Cup itapigwa tena hapa Chunya. Lakini pia kama mtajenga uwanja ambao hadi timu za ligi kuu zikaweza kucheza hapa, maana yake hadi pre-season tutacheza hapa. La mwisho kabisa niwapongeze wana Chunya kwa kuchukua ubingwa leo. Hongereni sana. Kungekuwa na mziki hapa, maanake inabidi wasindikizwe na mziki mpaka Chunya mjini pale. Sasa kama upo mziki, basi mdundiko uende, chezeni singeli, mwendo uendelee. Lakini wapongeze sana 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 wana Chunya. Niwapongeze sana Mbarali kwa kufika fainali. Kwa kweli Mbarali mmecheza vizuri, lakini pia Chunya mmecheza vizuri na timu ya Rungwe pia imecheza vizuri. Hongereni sana sana sana. Baada ya kusema hayo, niko tayari kukabidhi kikombe hiki, lakini wapongeze sana wanachunya kwa kujitokeza kwa wingi kwenye mashindano haya, na mwakani naamini mambo yatakuwa makubwa zaidi.
Haya mashindano ni mazuri sana, nampongeza sana mkuu wa mkoa na mama yetu Mama Samia Suluhu. Ana jambo zuri sana, ametuletea changamoto nzuri sana. Ndio hilo la kwetu. Haya ni kujituma kwetu, fursa yetu ni kuonekana vizuri, cheza vizuri ili uonekane. Ukipata nafasi unaonekana.
Mnaenda kwenye pre-season, timu za ligi kuu mnakwenda kukutana nazo. Sogeza baba. Mnaenda kwenye pre-season, timu za ligi kuu na timu kutoka nje ya Tanzania. Mnategemea kufanya kitu gani huko?
Mimi kwa langu mimi hapa, mimi ndajituma sana kiuwezo wangu, ndapambana vizuri, timu yoyote itaniona tunajua.
Kwa majina naitwa Jacob Lonje, ni mkazi wa Chunya. Mashindano haya tumeanza kushiriki tangia mwaka majuzi, ambapo mkuu wa mkoa yalianza Mbeya. Yalivyoanza Mbeya tumeenda Kyela tumeshiriki pia, mwaka huu ameleta Chunya. Ni kipa ambaye na uzoefu na haya mashindano na nimeangaliwa na vilabu mbalimbali. Nimejaribu kuchaguliwa na timu mbalimbali za mkoa wa Mbeya ikiwemo Mbeya City, Prison. Japokuwa tulishindwana na Mbeya City kwenye mazungumzo. Kwa mpaka leo hii ameletwa Chunya. Na furaha kweli kweli. Kwanza kabisa kuchukua golikipa bora, nimefurahi. Na clean sheet sijafungwa goli hata moja. Hivyo basi nilikuwa naomba kwa wadau wapenzi wa soka waweze kuniangalia kama mimi nina uhakika nina uwezo, na nikibahatika kwenda kwenye timu yoyote ya ligi kuu ndaonyesha, hata ya daraja la kwanza ndaonyesha uwezo wangu.
Mnakwenda kucheza pre-season, timu za ligi kuu zipo huko na timu kutoka nje ya Tanzania. Unaahidi nini kwenda kukifanya huko na timu ambazo zitakuwa zinakuangalia sasa?
Mimi naahidi mazuri kwa sababu haya mashindano tumecheza sana na timu za ligi kuu za daraja la kwanza. Kwa mimi kwa uwezo wangu binafsi najiamini tukienda kule tutaenda kufanya vizuri.